Tumeweza kupata matokeo ya alama tatu na nilikuwa jambo la msingi, lakini ukiangalia game plan ya wenzetu jinsi walivyokuja, walikuja kuamua kwamba wasicheze. Mwisho wa siku wako wachezaji wetu wakawa wamerundika kwenye timu ya kwao, lakini kipindi cha pili tumeenda kukaa na kujiuliza, tumeweza kufanya hesabu tatu, tukagundua mapungufu yao yako wapi, lakini mwisho wa siku tumefanya mabadiliko ambayo nafikiri tulifanya mabadiliko watu watatu ambao wamekuja kuzaa matunda ndani ya dakika 15. Mwisho wa siku wakafunguka na tukaongeza goli la pili. Kwa hiyo kimsingi tulihitaji kushinda, lakini wachezaji walikuwa bora katika mchezo wa leo. Kikubwa ninawapongeza kwa sababu wameweza kucheza mpira mzuri, lakini pia niwapongeze wapinzani kwamba game plan yao waliokuwa wameplani kucheza game yao away ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku wameweza kutengeneza makosa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji wangu kwa kutumia mapungufu ambayo wameyafanya na sisi kupata matokeo ya alama tatu. Kikubwa kila game ina nguvu yake na kila mechi na plani yake. Kikubwa ni kwamba na kama unaangalia kama mechi wachezaji wetu wangekuwa makini upande wa mbele, mechi tulikuwa tunashinda zaidi ya goli nyingi ambazo tumeshinda mechi iliyopita. Ukiangalia tumeweza kupata nafasi nyingi lakini hatuweza kuzitumia. Kikubwa ni kwamba tena hicho tulichokipata basi jambo la kumshukuru Mungu, na pia ni nguvu ya kutoka katika mchezo wetu dhidi ya Mbeya Kwanza ambao tutasafiri kwenda Mtwara na kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri. Target yetu kubwa sasa hivi ni kuelekeza nguvu katika mechi dhidi ya Mbeya Kwanza.